Leo nataka tumzungumzie Sajna. Napozungumzia Sajna kwako sio jina geni. Huyu ni msanii kutoka Rock City Mwanza, aliiti kwa kibao kinachoitwa Iveta, Sitaki Kuumizwa, Mganga na vingine vingi. Historia ya Sajna kimuziki ameanzia hapo Mwanza. Hapo Mwanza nakumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna rebo inaitwa Tetemesha Record. Hiyo rebo ilikuwa inamilikiwa na mtu mzima Kidibwai. Kidibwai alikuwa na manage msanii kama Hussein Machozi, nani huyu Sisa Madini, Sajna na wasanii wengine mbalimbali. Tetemesha Record ilikuwa ni lebo ambayo iliweza kuibua sana vipaji huko Mwanza. Kama unavyojua Mwanza kuna vipaji vingi sana na Mwanza imejaliwa talent kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi talent za Mwanza zimekuwa zikija kwa kusuasua sana, tofauti na alipokuwepo Kidibwai. Kwa sasa tunaona msanii ambaye anawakilisha Mwanza vizuri ni Vanilla. Vanilla ni msanii kutoka Mwanza. Sasa turudi kwa Sajna. Sajna alikuwa kimya sana. Alikuwa kimya sana kwenye masikio ya watu kwa sababu alikuwa anaachia nyimbo za hapa na pale, lakini zilikuwa zifikii ile level ambayo watu wamemzoea Sajna. Unajua kuna kipindi Sajna, kipindi anaachia ile nyimbo yake Iveta, unaambiwa mpaka wakina Diamond walikuwa wanamuogopa Sajna. Japo mpaka sasa hivi Sajna jina lake ni kubwa tofauti na wasanii wengine. Unajua akifika hata sehemu akajitambulisha mimi Sajna, mapokezi yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Ila nikukumbushe tu Sajna huyu huyu kaachia nyimbo yake mpya inaenda kwa jina Ninataka. Kwa wewe mpenda muziki mzuri au shabiki wa Sajna ambao ulikuwa unalalamika, ah bana Sajna mbona achii nyimbo, mbona kakaa kimya sana. Sasa ameachia kibao chake kinaenda kwa jina Ninataka. Nenda YouTube search Sajna Ninataka, kibao kitakuja hapo moja kwa moja. Hapa juzi kati tulizungumza na Sajna akaongea mengi sana na kusema kwamba yeye alikuwa anajishughulisha na kuuza mitumba. Imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii tofauti tofauti kujishughulisha na masuala ya biashara. Tukiangazia na Nura, Nura alitangaza kwamba yeye anauza duka. Hiyo inakuwa ni nzuri kwa msanii hata kama haupo kwenye game, lakini maisha yako lazima yaendelee. Kwa watu wanakuambia tofauti na muziki kuna maisha. Tofauti na muziki kuna maisha. Kwa hiyo wasanii wanaojitambua huwa lazima awekeze, hata asipopata riziki kwenye muziki, lakini anakuwa na biashara yoyote ambayo inamuingizia kipato. Unajua tukimzungumzia Sajna tunakuwa tujabahatisha. Unajua Sajna ile nyimbo yake ya Mganga ndio ilisababisha watu tumjue yule Mboto. Mpoto. Mpoto watu wengi wamemjua kupitia ile nyimbo ya Sajna. Ukiangalia ile video ya Sajna, Mpoto yupo mle kama anauza mitumba, anakutana na mikiki mikiki ya migambo, mara fanya hivi, unajua unaweza kukuta ile nyimbo ya Sajna ndio ilimfungulia dunia Mpoto. Lakini watu hawajui tu, wanapomwona Mpoto leo hii anaiti, watu wanamfuatilia, lakini sisi tunakumbuka enzi hizo Mpoto tumeanza kumuona kwenye nyimbo ya Sajna Iveta akicheza kama muuza mitumba na komedi zake zile zile, alikuwa akimkimbizwa na mgambo hivi, mara anaenda anamchezea chezea mgambo, na ile sehemu ilimpaisha sana Mboto mpaka watu wakaanza kumfuatilia. Huyu jamaa anauza mitumba, mgambo anamfuatilia, yani mgambo alimkimbiza mpaka ikafikia hatua akachoka. Na hata aliyetoa idea ya video ile alitumia akili sana. Kile kipande cha Mboto kilivutia watu wengi sana, hata mimi mwenyewe nikiwemo, nikiangalia kile kipande migambo na jinsi migambo wanavyokuwa wanafanya purukushani na wale mamachinga. Mboto mle alikuwa ni machinga, kwa hiyo ile mikiki mikiki ya migambo na yeye alipokuwa amepata gap kamkimbia mgambo, afu kufika mbele akaanza kuwa anamchezea mgambo kachoka. I say big up sana kwake Sajna na kibao chako cha Iveta. Kibao kingine cha Sajna ambacho kilichekesha sana watu ni ile nyimbo inaitwa Mganga. Mganga bana ni nyimbo iliyokuwa maarufu sana. Sajna akionekana anampenda binti mmoja ambaye huyo binti anamsumbua sana mpaka ikafikia hatua akapata maamuzi ya kwenda kwa mganga ili ampate. Sasa yale masharti Sajna aliyopewa na mganga ndo mpaka leo bado yanaishi na ndo yaliwavutia watu wengi sana mpaka kuendelea kukifuatilia kile kibao. Na hisi mpaka leo kile kibao huwa kinachezwa sana. Masharti ya mle yalikuwa sio mchezo. Yaani unaambiwa mganga alikuwa anamwambia mara kaniletee nywele za kikwapa, mara kaniletee sijui nini ya bibi yake alomzaa. Yaani ilikuwa ni masharti magumu sana kiukweli. Lakini kile kibao kilipata attention kubwa sana kulingana na uandishi aliofanya mle Sajna, na mpaka leo kibao kile kinaendelea kuishi. Unajua kuna nyimbo zinaishi. Napozungumzia nyimbo zinaishi, yani nyimbo iliandikwa ikiwa mbele ya muda, kwa hiyo muda wote inakuwa inaweza kusikilizwa. Ndio hicho kibao cha Mganga.
Wimbo mwingine wa Sajna, Sitaki Kuumizwa. Sitaki Kuumizwa mle amemshirikisha mwanadada Rina. Nakumbuka kipindi nyimbo hiyo inatoka, watu walikuwa wakisikiliza hivi, yani anamkumbushia bebe wake kwamba sitaki kuumizwa. Yani kiukweli zile nyimbo za Sajna kiukweli zilibamba jamii na zilikuwa zinaelimisha haswa katika upande wa mapenzi. Unajua kitu ambacho Sajna kilimweka juu zaidi, alikuwa akiachia nyimbo ya mapenzi, kesho yake anaachia nyimbo ya kuelimisha. Hiyo Sitaki Kuumizwa iliteka sana hisia za watu, kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wana upendo wa kweli, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi watu wanakuambia kwamba sisi tunapenda hela tu, kwamba bila hela, bila pochi nene mtu akupendi. Lakini kipindi Sitaki Kuumizwa inatoka, watu walikuwa bado wana ule upendo wa dhati, uwe una hela uwe una hela, lakini mtu akikupenda anakupenda. Hasa ukifika kwenye wakati wa kumchiti sasa, yani mtu umemwacha, nahisi hapo ndo utakuja kujua kweli mtu anakupenda kiasi gani. Nikukumbushe tu tena kwa mara nyingine kwamba Sajna kaachia kibao chake kinaitwa Ninataka, kinapatikana huko YouTube. Kwa leo kuhusu kumzungumzia Sajna naomba tuishie hapa, ila nikukumbushe tu ulikuwa na mimi mtangazaji wako King Fenya. Hii ni Best Nasso TV. Bonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kabisa kupata mastori yetu ya kila siku. Yani nikukumbushe tu kwamba kila siku tutakuwa tunadondosha stori ya msanii mpya na kuichambua nyimbo zake, yani kuzichambua nyimbo zake. Sasa ili usikose hili, bonyeza neno subscribe hapo, au kama ukiingia Facebook, Twitter na Instagram tunapatikana kwa jina hili la Best Nasso TV. Tutaonana kwa mara nyingine. Mimi nasema bye bye.